Harmonize alifanya show yake Dar es Salaam. Lakini watu wengi pia walitamani kumwona pale Dr. Jembe yuko pale, lakini hajaonekana. Maswali yakawa mengi sana kwa sababu pia Harmonize alitangaza kwamba atamtangaza pia meneja mpya. So tukawa tunahoji kwamba huyu meneja mpya ni nani? Dr. Jembe mwenyewe au kuna meneja mwingine mpya?
Yes, kitu kimoja ambacho pia ningependa kukiweka sawa kwa Tanzania na washabiki wa Konde Gang ni kwamba mimi ni zaidi ya manager kwa Harmonize, kwa sababu mimi na Harmonize we are brothers, eh?
Mm. Mm. Okay. Mm-hmm.
Ni mdogo wangu kabisa, lakini pia nina uwekezaji pia kwenye biashara ile au kwenye urafiki wetu.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo sio rahisi hivyo kama watu wanavyofikiria kwamba labda ataamka tu asubuhi aanze kutangaza au mimi nitagombana na nini, sijui mambo biashara zinavyoenda au watu mahusiano yanavyokuwa, lakini sikuwepo kwa sababu nilikuwa tayari nimepangwa kifamilia.
Eh, mm. Okay.
Yes, na mimi nina culture hiyo ya kuwa na safari yangu ya kanda ya Ziwa katika kipindi chote cha Christmas na mwaka mpya.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni culture ambayo nilishajiwekea na yeye alikuwa anafahamu pia, na nilimjulisha na hakuwa na shida nayo, kwa sababu vitu vingi ambavyo vilitakiwa kufanyika nilivifanya majukumu yangu na mahusiano ambayo nilitakiwa kufanya, planning yote nilikuwepo, tumeplan wote kuhusu venue na planning zote nilishiriki, na actually baadhi ya maeneo ambayo ilikuwa ni maeneo yangu nilihakikisha kwamba nimeweka timu ya watu ambao wanasimamia, so nilijua kwamba kila kitu kitaenda sawa, na alhamdulillah, namshukuru Mungu kweli vitu vilienda sawa.
Mm-hmm. Mm. Yako sawa. Mm. Mm-hmm. Nenda sawa.
Nawashukuru sana washabiki wote ambao mlihudhuria, na nawashukuru wote mnaosupport muziki wa Harmonize, especially ambao wali show up kwenye show ya Harmonize. Ni katika show chache sana ambazo Harmonize ameondokana na ile hali ya kuwa anatoa free pass na complimentaries na nini.
Mm. Complimentary. Oh.
Sasa hivi kama kweli unasupport Harmonize na ni mtu wa Harmonize na wewe ni rafiki yake, basi lipa kwenye show yake ili naye aweze kuendeleza mziki wake na kufanya shughuli mbalimbali za production, videos na mambo mengine.
Mm.
Videos zetu ni very expensive, zinahitaji fedha. Kwa hiyo na hii fedha inatoka kwa washabiki pamoja na wapenzi wa mziki wa Harmonize. Kwa hiyo nawashukuru sana na tunawaahidi kwamba 2023 itakuwa moto zaidi.
Oh, yeah.
Ni fire, yani kimewaka, kwa sababu kitakuwa kinawaka, kimewaka hapa Jembe FM 93.7 na kinawaka Konde Gang.
Okay. Kimewaka. Mm.
Karibuni sana.
Okay. Alright. Kuna mambo mengi najua naweza nikakuuliza hapa mpaka kesho, lakini cha muhimu tunajaribu kuchota chota moja moja mawili matatu.
Sawa. Yeah.
Kuna kitu kimoja ambacho sasa hivi Konde Gang tumeona mmebaki na wasanii wawili ambaye ni Ibra na Harmonize. Kuna mategemeo yoyote tutegemee kwamba labda siku zijazo mtatambulisha wasanii wengine, ama kwa sasa hivi mna focus tu na hao wasanii wawili?
Yeah, kibiashara tumeona tu focus na hizi product mbili, sisi tunaita product.
Okay. Mm.
Hata kiwandani ukichukulia kwa mfano kiwanda chochote kinatengeneza, kama sitaki kutaja brands, lakini kinatengeneza vitu mbalimbali.
Mm. Yeah. Yes.
Kuna product moja inaweza ikawa labda ni product labda hailipi, uzalishaji wake, utengenezaji wa ile product ni gharama zaidi kuliko mauzo ya ile product.
Mm. Oh.
Huwezi kukaa na ile product, lazima uitoe sokoni, uache kuiproduce, alafu bakiza products ambazo ni strong products.
Mm.
Kuna baadhi ya vinywaji kwa mfano vinajulikana hapa Tanzania, vinywaji, excuse me, vinywaji vikuu vinatengenezwa kuanzia miaka ya 1800, 1900 na ngapi na mbili, you see, ni vipo sokoni hivyo mpaka leo ndio vinywaji tunakunywa.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni vinywaji vinalipa, kwa hiyo wanaendelea kuviproduce. Kwa na vile ambavyo katikati somewhere havikufanikisha, kuna kinywaji kwa mfano kilikuwa kinaitwa Vimto, sijui kwa ushazaliwa, Vimto, Double Cola, zilikuwepo, lakini sasa hizi haziko sokoni. Kwa nini? Kwa sababu wale watengenezaji wa hivyo vitu, wa hizo product walifika point wakaona kwamba uzalishaji wake ni gharama kuliko mapato. Kwa hiyo hata kwenye mziki ni hivyo hivyo. Mziki, msanii ni kama product. Kwa hiyo kama hazalishi huwezi kuendelea kuwa na hiyo product.
Mm-hmm.
Lakini pia masuala ya makubaliano, masuala ya mipango pia, Kwa sababu wakati mwingine mnavyohusiana au mnavyokutana kwenye biashara mnaweza mkawa na malengo tofauti. Kila mtu anakuwa na ndoto zake. Kuna mwingine ndoto yake ni labda avae vizuri tu, akishavaa vizuri imetosha. Kuna mwingine ndoto yake ni aendeshe gari, akiendesha gari imetosha. Mwingine ni geto, apate geto zuri lenye TV na sabuufa, tosha. Kwa hiyo sasa inategemea mmepanga nini na mnaota nini. Kwa hiyo ikifika point ambapo mwenzako amesharidhika na ile ndoto, amekaa sasa ndani ana enjoy ile sabuufa, basi kwa hiyo ndio mnaachania hapo, kwa sababu hapo ndipo ndoto yake ilipo.
Nani ambaye una tuseme sijui unampenda ama unamsikiliza nje ya wasanii wa Konde Gang ambao ni your favorite yani?
Mimi nikishasikiliza Harmonize, baadaye Ibra, no, si nani mpaka nifikirie tena, kwa mpaka niwaze.
You are done.
Lakini kuna wasanii, kuna msanii kama Ruby, ni msanii mzuri sana.
Okay.
Yeah, I like her vocals, she's very good, she's very inspirational. Pia kuna wasanii wa gospel wengi nawasikiliza na wanafanya vizuri sana and I respect them. Lakini naheshimu wasanii wote.
Okay.
Yes, naheshimu wasanii wote. Hata wakati mwingine inatokea nakuwa nasikiza nyimbo za wasanii wa kila aina, hata wa WCB, wa maeneo mengine. So nyimbo nasikiliza, lakini nadhani ni na addiction ya vijana wangu.
Okay.
Yeah.
Tunakuelewa. Umekutana na listi?
Nimeshaona kwenye mitandao lakini sijatilia maanani.
Hujatilia maanani.
Sijatilia maanani kwa sababu vitu vya wewe unanijua mimi, si vitu vya maneno maneno basi. Nakaa navyo mbali kabisa kwa sababu sio style yangu ya maisha.
Okay.
Yes, lakini si.
Tunasema kwamba kila mtu ana mtazamo wake kwenye kitu. Na kama kila mtu ana mtazamo wake kwenye kitu, mtu yoyote anaweza kuzungumza kulingana na mtazamo wake anavyoona hicho kitu. Na of course hizi list ambazo watu tofauti tofauti wamekuwa wakizitoa kwamba labda msanii huyu ndo kafanya vizuri, msanii huyu kafanya hivi, msanii huyu kafanya hivi, ni kitu ambacho kimekuja na reaction tofauti tofauti, hata kutoka kwa hao wasanii ambao unakuta labda ametajwa kwenye hiyo list au mwingine hajatajwa kwenye ile list. Kuna mwingine hakutajwa kwenye ile list lakini akaonekana kama amekuwa distracted kwamba ina maana mimi hawajaniona na mi labda nimefanya ngoma kali mwaka huu, kwa nini hajaniandika kwenye hiyo list? Lakini kuna mwingine kaandikwa kwenye list lakini anaona kama hizi list gani unaandika, unaelewa?
Sasa unajua kitu kimoja ni kwamba Nati, lazima uelewe kwamba huo mjadala wa list umeanzishwa na watu ambao wanamiliki wasanii au wanamiliki record labels, wako ndani ya record labels.
Yeah.
Kwa hiyo ni maoni yao kufuatana na feelings zao, na hata mtu mwingine na wengine pia waliotengeneza walitengeneza listi au walitoa kufuatana na feelings zao, lakini that feeling haimaanishi kwamba ndio hali halisi. Kwa hiyo ndio maana sijatilia maanani. Ingekuwa amefanya mtu independent ambaye amefanya na research na ameweza kujustify research methodology yake na amefanya study na ni mtu ambaye hahusiani na music industry, basi hiyo list ningeiheshimu, lakini hizi list zingine siziheshimu.
By professional ni daktari. Ungekuwa si daktari na hauko kwenye career hii ya sanaa, ni jambo gani ambalo unahisi wewe ungekuwa unalifanya, yani ambalo halikulipi pesa lakini ndio kitu ungekuwa unafanya tu?
Na napenda sana kusaidia watu.
Okay.
Yes, na napenda sana kusaidia watoto wadogo.
Oh.
Kwa hiyo kama labda ningekuwa sifanyi hizi shughuli zote ninazofanya, labda ningekuwa somewhere kwenye